Moja kati ya alama kubwa sana katika mashindano ya Kombe la Dunia ni Kombe la Dunia lenyewe. Hakuna tukio linalowavutia na kugusa hisia za wengi kama tukio la timu iliyoshinda kukabidhiwa kombe. Na takwimu zinaonyesha kuwa mabilioni ya watu wanalitambua Kombe la Dunia. Lakini Bongo Fasta tumebaini kuwa ni watu wachache sana wanaofahamu kiundani kuhusiana na kombe hili. Hivyo kabla hatujapata kumjua mshindi wa Kombe la Dunia la mwaka huu, wacha nikuletee mambo muhimu ambayo unatakiwa kuyajua kuhusiana na kombe hili, angalau na wewe uwe na nondo za kuwalisha watu kunapotokea mazungumzo kuhusu Kombe la Dunia. Kama bado hujasubscribe haina shida. Leo ninachokuomba utazame tu video hii, kisha wewe mwenyewe utaamua ujiunge na chaneli hii au uachane nayo. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Namba 1. Hapo mwanzo. Japokuwa watu wengi wa sasa tunalifahamu Kombe la Dunia lenye umbo hili, napenda nikupe habari kwa Kombe la Dunia la kwanza lilikuwa hivi. Kombe hili lilisanifiwa na mchonga vinyago wa Ufaransa aliyeitwa Abel Lafleur na lilikuwa likiitwa Coupe du Monde au kwa Kiingereza The Victory. Kombe hili lilipewa jina la Victory kwa sababu lilikuwa na umbo la mungu wa Kigiriki wa zamani, mungu wa ushindi aliyeitwa Nike. Kombe hili lilianza kutumika kwenye mashindano ya kwanza kabisa ya FIFA ya Kombe la Dunia la mwaka 1930, lakini ilipofika mwaka 1946 kombe hili lilibadilishwa jina na kuitwa Jules Rimet, ambaye alikuwa ni rais wa kwanza wa FIFA aliyependekeza kwa mara ya kwanza uwepo wa mashindano haya. Kombe hili lilikuwa na urefu wa inchi 14 na uzito wa kilo 3.8, na timu ya kwanza kabisa kushinda kombe hili ni timu ya Uruguay. Namba 2. Mafichoni. Kama utakuwa umetazama video yangu niliyoelezea historia ya Kombe la Dunia, utakuwa unafahamu kuwa mashindano haya hayakuchezwa katika kipindi cha vita ya pili ya dunia, na wakati huo kombe lilikuwa mikononi mwa Italy ambao walikuwa wameshinda katika mashindano ya mwaka 1938. Hivyo vita ya pili ya dunia ilipoanza, iliaminika kuwa vikundi vya kinazi vinahitaji kulichukua kombe hilo ambalo lilikuwa limetunzwa katika benki huko Roma. Ili kuzuia hili, rais wa shirikisho la mpira wa miguu wa Italia na makamu wa rais wa FIFA wakati huo, Bwana Ottorino Barassi, akaamua kwenda kulichukua kwa siri na kulipeleka nyumbani kwake ambako aliliweka kwenye boksi la viatu na kulificha chini ya uvungu wa kitanda mpaka pale vita ilipokwisha. Namba 3. Weka pozi. Ukitafuta mtandaoni picha mbalimbali za washindi wa Kombe la Dunia, bila shaka utaona picha za makapteni wa timu za mpira wakiwa wamelinyanyua juu kombe hilo. Je, ushawahi kujiuliza nani alianzisha pozi hilo? Okay, sio kesi, hata mimi sikuwahi kujiuliza. Katika mashindano ya Kombe la Dunia la mwaka 1958 huko Sweden, nahodha wa timu ya Brazil akiwa ameshika kombe hilo aliwasikia wapiga picha wakiomba wapate picha nzuri ya kombe hilo. Nahodha huyu alikubali kwa kulinyanyua juu kabisa. Tangu hapo, pozi hilo limekuwa likitumiwa na manahodha wote wanaposhangilia kushinda kombe hilo. Namba 4. Kombe limewahi kuibiwa. Hii siyo stori ngeni sana, lakini ni wachache wanajua kiundani nini hasa kilitokea, na Bongo Fasta tumekuandalia video kamili inayoelezea wizi wa kombe hili la dunia. Lakini kwa sasa napenda ufahamu tu kwamba kombe hili liliwahi kuibiwa mwaka 1966, ikiwa ni miezi michache tu kabla ya Kombe la Dunia kuanza huko Uingereza. Lakini siku 7 baadaye lilikuja patikana baada ya mbwa kulipata. Ni nani aliliiba na mbwa alilipataje? Subiri taarifa muhimu katika video inayofuata. Sasa kama huja subscribe utakosa mengi sana. Namba 5. Brazil wanachukua kombe. Kombe hili baada ya kupatikana, maisha yaliendelea kama kawaida mpaka mwaka 1970 ambapo Brazil walishinda kombe hilo kwa mara ya tatu. Hii ikawaruhusu kulichukua kombe moja kwa moja na kuwa lao. Lakini hata huko Brazil walikoenda kuliweka, likaibiwa tena na halikupatikana zaidi ya kitako chake tu. Shirikisho la mpira wa miguu huko Brazil ikabidi watengeneze lingine na wakamkabidhi rais wa nchi yao. Huku nyuma FIFA hawakuwa na kombe lingine mkononi, hivyo ikabidi watengeneze jingine, ndipo wakaja na maamuzi ya tofauti kabisa. Namba 6. Kombe jipya. Katika Kombe la Dunia la mwaka 1974, FIFA walitakiwa kuwa na kombe jipya ambalo mataifa yatalipambania, na kwa kuwa lile la kwanza walishalipeleka Brazil ambako pia liliibiwa, wakaamua kuwa na kombe jingine. Lakini walitaka muundo mpya kabisa, sio ule uliotumika tangu mwaka 1930. Hivyo wakafungua dirisha la wasanifu kutuma mapendekezo yao ya namna gani kombe hili jipya la dunia liwe. Mapendekezo 53 yalitumwa na muundo uliochaguliwa ulitoka kwa mchongaji wa Kiitalia aliyeitwa Silvio Gazzaniga. Kombe hili lilikuwa na urefu wa inchi 14.4 na uzito wa kilo 6.2 na asilimia 74 ikiwa ni dhahabu tupu. Na hili ndiyo kombe ambalo wengi tunalifahamu. Mpaka kufikia mwaka 2018, kombe hili jipya linakadiriwa kuwa na thamani ya dola za Kimarekani 161,000, ambayo ni makadirio ya shilingi milioni 375.4 kwa shilingi ya Kitanzania. Ukilitazama vizuri kombe hili, kuna taswira ya watu wawili wakiwa wanaupokea ulimwengu. Namba 7. Kitako. Katika kitako cha kombe hili kulikuwa kukiandikwa majina ya timu iliyoshinda na mwaka husika. Lakini baada ya mashindano ya mwaka 94, sehemu iliyoandikwa majina ya chini ya kombe hilo ilibadilishwa ili kufanya majina hayo yaonekane vizuri. Japokuwa inadaiwa kutokana na sababu hii, FIFA wanaweza kuja kubadili kombe la dunia kwa kutengeneza lingine, kwani hili majina yanakaribia kujaa katika nafasi iliyopo. Hivyo endapo kitako hicho kitajaa majina, FIFA hawatakuwa na chaguo lingine zaidi ya kubadili kombe. Namba 8. Utunzaji. Hapo mwanzo kombe lilikuwa likitunzwa na timu inayoshinda na lilikuwa likirudishwa FIFA pale tu mashindano mengine yanapotakiwa kuanza, lakini hivi sasa kombe linatunzwa na FIFA wenyewe na linaondoka mahali linapotunzwa na kuonekana hadharani pale tu kombe la dunia linapofunguliwa na pale mshindi wa mashindano hayo anapokabidhiwa. Lakini pia mshindi huja kupewa kombe lingine la mbadala kama alama ya ushindi ili arudi nalo kwao, na lile halisi hurudishwa FIFA. Tukio jingine linalofanya kombe hili lizunguke huku na huko ni pale linapokuwa katika ziara kwenda nchi mbalimbali, lakini licha ya hapo kombe hubaki FIFA. Asante kwa kutazama video hii na imani umeshafanya maamuzi kwamba utasubscribe au utaachana na chaneli hii, lakini nikuambie tu video kemkem zinakuja. Mimi naitwa Justin Shedi, niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment ukiniambia umejifunza nini kwenye video hii, na je, kipi ambacho ulikuwa unakifahamu na kipi hukuwa ukikifahamu. Baada ya kusema hayo, na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine.